Jinsi tunavyohitaji kuishi. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kutufikia tena katika makambi haya ambayo wapo wenzetu ambao tulianza nao safari hawajafika. Lakini sisi kwa kufika tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu wa mbinguni. Nianze kumshukuru mchungaji Andrew Ndemo ambaye alikuwa ameanza na somo na amemaliza. Pastor, ubarikiwe sana. Lakini basi tutakuwa tena baada ya kipindi hiki. Kipindi hiki sitatumia muda mrefu sana. Tutakuwa na ubiri la mwisho ambalo tutakuwa na mnenaji wetu ambaye ameshafika tayari naye ili tuweze kuendelea. Katika saa ya pekee niwaalike tuwe na mada ambayo huenda tusimalize, lakini basi Mungu tuianze. Kichwa cha somo kinasema kuishi katika hukumu inapoendelea. Tunaishi wakati hukumu inaendelea. Tunaishi wakati hukumu inaendelea. Waadventista wa Sabato tunafahamu vizuri sana juu ya hukumu ya upelelezi, hukumu ambayo inaendelea kwetu leo. Tunafahamu hasa tunaporudi katika taifa la Israeli, zile siku zao walizokuwa wanafanya makuhani, siku za ibada ya asubuhi na jioni, wakitoa kafara kama Pastor Ndema alivyokuwa anasema. Lakini ile siku moja iliyoitwa siku maalum ya upatanisho, siku hiyo inafanyika tarehe 16 mwezi ule wa saba, na siku ambayo watu walikuwa wanafunga na kuomba kwamba siku hiyo kama mtu hakufanya matengenezo walikuwa wanakufa. Watu wanakufa. Yaani wale ambao, na siku hiyo wazazi walikuwa wakiwauliza watoto, watoto wanauliza wazazi, wanaulizana kwenye familia. Baba anamuuliza mama, mama anamuuliza baba. Ile siku ya upatanisho ilikuwa ni siku ya pekee sana ambayo kama usipotubu unakufa. Kwa kabla hawajafa watu walikuwa wanaulizana kwenye familia. Maana unaweza kukuta kuna mke wako kumbe kuna dhambi ya kutubu. Kuhani anapotoka patakatifu patakatifu kashangaa mama ameshakufa umebaki mgane. Kwa watu walikuwa wanaulizana kwamba kama upo basi sadaka za kafara ipo, tunazo mbuzi, tunazo njiwa kulingana na uwezo wao waliokuwa nao. Kwa walikuwa wanajitahidi sana. Na sasa sisi tunapojifunza juu ya hukumu hii inayoendelea, ile siku moja ambayo wao ilikuwa ina siku moja ya kujutia kabisa, sisi kwetu ni muda mrefu tangu 1844. Yaani tangu 1844 ndio inawakilisha siku moja kwao waliokuwa wanajitakasa na kujisafisha kabisa na kuacha dhambi na kumlilia Mungu awasamehe. Sisi kwetu tangu 1844 ndipo malaika alipoanza kazi, Yesu alipoanza kazi, na malaika wamekuwa wakitoa ujumbe wa kutuonya ili tuishi maisha yanayomwakilisha Mungu vema. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17 14 fungu la 7, Biblia ina maneno haya. Ufunuo sura ya 14 fungu la 7 ni mafungu tunayoyafahamu vizuri, lakini basi hebu tuone jinsi ambavyo linatukumbusha katika maisha yetu. Ufunuo sura ya 7 fungu la 14, Biblia inasema. Ufunuo sura ya 6 fungu la 14, Ufunuo 14 fungu la 7. Ufunuo 14 fungu la 7, sikiliza Biblia inavyosema. Inasema hivi, nianzie la 6. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema, fungu la 7 sasa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Ujumbe huu ni ujumbe ambao tunaufahamu vizuri, lakini wenye onyo kwetu sisi wahusika ambao ndio ni wajumbe wa kupeleka habari njema za kuonya ulimwengu kwamba muabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Lakini pia ni ujumbe unaosema hukumu imeanza tunapokuwa sisi tunawaambia wengine. Tunapoambia wengine wajiandae kuja kwa Yesu mara ya pili, hukumu inakuwa inaendelea kwetu. Katika kitabu cha Danieli sura ya 7 fungu la 13, Nabii Daniel alionyeshwa katika njozi. Danieli sura ile ya 7 fungu la 13 na la 14. Danieli sura ile ya 7 fungu la 13 na la 14, Biblia inasema, nikaona katika njozi ya usiku, na tazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbinguni, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Tunafahamu vizuri kwamba huyu Yesu anapozungumza, Daniel anapoona njozi hizi, anamuona Yesu anamkaribia mzee wa siku. Hili sio tukio la kuja kwa Yesu mara ya pili, hapana. Ni tukio la Yesu kwenda kuanza huduma ya upelelezi kwa ajili ya wanadamu waliomwamini, jinsi wanavyoishi maisha yao. Hukumu ya upelelezi, hukumu ambayo itaamua kesi za kila mmoja. Anasema niliona mmoja mfano wa mwanadamu anamsogelea mzee wa siku, akaja hapo. Na fungu la 10 anasema naye akapewa mamlaka ya utukufu na ufalme, ili watu wa kila kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka ni mamlaka ya milele, ambaye haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Kwa hiyo nabii alionyesha hukumu ya upelelezi inapoanza, anamuona Yesu anamsogelea Mungu wa mbinguni ambaye ni mzee wa siku, na anasema hukumu ilianza na akapewa mamlaka kuanza kuamua kesi za watu. Daniel anapoonyeshwa njozi hii kwa mzee wa siku, tayari hukumu ya upelelezi imeanza. Hukumu ya upelelezi inatuhusu sisi tulioko katika nyumba ya Mungu. Unaposoma katika kitabu kile cha Waraka wa kwanza wa Petro 4 fungu la 17. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 fungu la 17. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 fungu la 17. Biblia inasema hivi, Waraka wa kwanza wa Petro 4:17 inasema, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii injili ya Mungu itakuwaje? Hukumu imeanza, hukumu ya upelelezi. Hukumu ya upelelezi inachunguza maisha yako, jinsi unavyoishi na jinsi unavyoishi. Yaani malaika ndipo anaandika taarifa na tayari kukata hukumu kwamba huyu anafaa kwa uzima wa milele au hafai kwa uzima wa milele. Hukumu imeanza katika nyumba ya Mungu. Kwenye nyumba ya Mungu ndiko hukumu imeanza. Lakini wengine hao tunafahamu vizuri kwamba hukumu itaendeshwa baada ya miaka 1000. Ndipo itakatwa, lakini kwetu imeanza na ilishaanza kama tunavyofahamu tangu 1844 Yesu alipoingia patakatifu pa patakatifu, kama kuhani alivyokuwa anaingia siku moja kwa mwaka kwa taratibu za Israeli. Sasa sisi Waadventista wa Sabato tunapoishi kama watu wa Mungu, lazima tuhakikishe dhambi zinakoma katika maisha yetu. Tusiishi tukiwa na dhambi, maana hukumu inapoendelea, siku nitakapokufa, kesi tu hukumu inakatwa kwamba wewe ni wa uzima wa milele au kupotea milele. Wanaoamrishwa kesi ni wewe na mimi, na maisha yangu ndio yanaamua. Kwa anasema wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Ikishaanza kwetu, habari gani juu ya wale wasioamini? Na tunafahamu nyumba ya Mungu ni kanisa. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 fungu la 15. Timotheo wa kwanza 3 fungu la 15, nyumba ya Mungu ni kanisa la Mungu. Timotheo wa kwanza 3 fungu la 15, Biblia inasema hivi. Inasema, lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo ya msingi wa kweli. Kwa hiyo nyumba ya Mungu ni kanisa ambalo hukumu imeanza kwenye nyumba ya Mungu. Hukumu imeanza kwenye kanisa la Mungu. Kupeleleza maisha yao, kuendelea jinsi wanavyoishi. Malaika wanarekodi maisha yako. Malaika wanarekodi maisha yako kila siku. Kila siku unapoenda hivyo, lazima tuishi kwa uaminifu, tukijua kuwa kuna jicho la tusiyemuona anakuangalia mahali popote ulipo pale. Katika kitabu cha Shuhuda cha kwanza ukurasa wa 504 kina maneno yanasema hivi, kwa watu wa Mungu ambao tumeandikwa majina yetu katika kitabu cha kanisani. Anasema kukiri peke yake hakutoshi, au hakufanyi kitu, au hakufanyi kitu. Yaani unapokiri tu kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi hakutoshi, wala hakufanyi kitu chochote, wala jina kuandikwa katika kitabu cha uzima haitakusaidia. Na ndio maana ukuta siku hizi watu wanapigania majina yao kwenye kitabu cha uzima. Yaani anaweza kuwa anafanya dhambi, lakini siku baraza likikaa, anagoma kabisa. Jamani, mimi bado sioni tatizo. Yaani kumfuta mtu kwenye kitabu cha ushirika akifanya kosa, liwe la wazi sana. Lakini hata kama anajishuhudia amefanya kosa, yuko tayari kulipigania jina lake hata kashtaki mahakamani. Simuona siku hizi mtu akifutwa na shtaki mahakamani arudishiwe ushirika. Sasa nasema kama watu wa Mungu tunaoelewa, hiyo tu haitoshi. Haitoshi kwa kwenye kitabu cha ushirika hapa duniani. Lakini jina lako lisiandikwe katika kitabu cha uzima mbinguni. Jina lako lisiandikwe katika kitabu cha uzima mbinguni. Yaani jina lako linaweza kuandikwa kwenye kitabu cha ushirika wa kanisa, ila mbinguni liwe lilishafutwa. Na ufahamu ya kwamba sisi wote tulipomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, tulipokubali kubatizwa, kwamba tunakubali kuiacha dunia, majina yetu yaliandikwa mbinguni. Kama kweli tulijitoa kwa dhati. Maana pia kuna wengine wanaamua kubatizwa ni waongo, hawajajitoa kwa dhati. Kuna dhambi hawajaacha. Lakini kuna ambao kwa kweli wanajitoa kwa dhati kabisa kwamba Yesu atakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Dhambi ninaachana nazo, kama ni ulevi, ni wizi, ni uchawi, ni uzinzi, anaacha kabisa. Lakini kuna wengine wanakuwa waongo. Anakuwa bado ni mlevi, bado ni mwizi. Anasema sasa hizi dhambi zangu kwa sababu naenda kubatizwa nitakuwa nazifanya kwa siri. Huyo jina lake aliandikwa mbinguni. Lakini wale wote ambao wanajitoa kwa dhati kabisa, tangu wanapoamua, majina yao yanarekodiwa mbinguni kama miongoni, na malaika wanafurahia kwamba amepatikana mtu duniani anayefaa kwa uzima wa milele. Lakini kadri tunavyoendelea kuishi ndipo shida inavyotokea. Kuna kamsemo fulani kanasema, kufa kwa ajili ya Yesu Ni rahisi sana, ila ni vigumu sana kuishi kwa ajili ya Yesu. Ndio maana wakati ule injili ilipokupata kwa mara ya kwanza, ulikuwa tayari hata walipotangaza kukuua kwamba mimi sikubaliani. Kwanza ulitangaza kwamba hata kufanya kazi kwa Sabato siwezi, uliwatangazia waajiri. Lakini kuishi kwa ajili ya Yesu baada ya tukio hilo ndio inakuwa shughuli kubwa leo. Sasa nasema majina mengine yatafutwa mbinguni. Ni kweli yaliandikwa kabisa mbinguni walipomwamini Yesu Kristo, lakini kadiri walivyoishi maisha yakawa tofauti. Malaika walipokuwa na rekodi wakagundua kwamba hawa majina yao hayastahili kubaki kwenye kitabu cha mbinguni, lazima wafutwe. Katika kitabu cha Ufunuo 3 fungu la kwanza mpaka la 5, Biblia ina maneno haya. Ufunuo sura ile ya 3 na lile fungu la kwanza, Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa aliyoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Najua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Fungu la pili, uwe mwaminifu, ukakeshe, ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na utubu. Walakini usipofanya hivyo, nitakuja kama mwivi, wala hutajua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, wanaokwenda nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Tunajua vizuri habari za kanisa la Sardi ambalo lilianza tunapozungumza nyakati za yale makanisa saba, 1517 mpaka 1798, wakati ule ambapo ndipo alipokuwa anakamatwa yule mtesaji mkuu wa kanisa la Mungu, wakati wa mateso makubwa kabisa. Walikuwepo waaminifu wachache, lakini pia walikuwepo wasiokuwa waaminifu. Fungu la 5, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Wale waaminifu hawatafutwa majina katika kitabu cha uzima, lakini wasiokuwa waaminifu majina yanafutwa kwenye vitabu vya uzima. Ndio maana nasema lolote mnaolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Kwa wakati fulani tunaweza tukawa na ushirika kanisani, ila mbinguni hatuna ushirika. Kwa nini? Kwa sababu ya yale maisha yako unayoishi na dhambi unazotenda. Na ndio maana tunapokuja kwenye makambi tunakuja kujihoji, ni wakati wa uamsho na matengenezo. Tunakuja kujihoji na kupeleleza njia zetu. Hivi mimi niko salama kabisa maisha yangu ya Ukristo na jina langu mbinguni lipo? Siangalie sana la duniani, maana ile yenyewe halina shida sana na halikusaidii. Lakini mbinguni kuko salama? Jina langu limerekodiwa vizuri, kuwa mwaminifu kama tunavyoona kwenye kanisa la hawa watu waliokuwa wamevumilia kabisa changamoto hizi za kanisa hili la Sardi. Anasema yeye ashindaye, atakayekuwa mwaminifu mpaka mauaji yote, mpaka saa ya mwisho, jina lake sitalifuta katika kitabu cha uzima. Hata kama liliandikwa lakini akatenda dhambi, jina litalifuta. Hebu sikiliza katika kitabu kile cha Kutoka 32, Nabii Musa alipozungumza na Mungu, Kutoka 32, sikiza maneno haya. Kutoka sura ya 32 na lile fungu la Kutoka 32, Kutoka 32 fungu lile la 32. Wewe unaweza kusoma sura nzima, lakini naomba uone kwamba Musa alipokuta Israeli wameasi, aliporudi aliamua Waisraeli wote wauawe, na akasema Mungu, vinginevyo hawa watu ni heri hata mimi unifute jina katika kitabu cha uzima. Yaani Musa alijihusisha na dhambi za Waisraeli wakati yeye hakuhusika. Sikiza fungu la 32. Kwa sababu Haruni aliwacha Israeli wakatenda dhambi. Yaani Haruni alipobaki Waisraeli walikuwa wakali. Wakamwambia kwanza Musa amekaa siku kadhaa, mwezi mzima umeisha, hatujui kama yuko hai. Na unajua haikuwa kazi kuamini, kwa sababu mtu kama alienda hakufunga mikate ya kula, alafu mnaaminije yuko hai yuko mlimani? Je, alikuwa amebeba mikate anapoenda mlimani? Anasema hapana. Sasa unaaminije yuko hai? Mwezi mzima mtu hajala, uliwahi kusikia wapi? Hakuna kitu cha naye, ameshakufa huyo. Kwa hiyo akamkamata Haruni. Haruni alikuwa ni dhaifu. Mtu ambaye hawezi kusimamia ukweli na akasimama hata kama yuko tayari kufa. Unajua hata leo kuna watu ambao ni kina Haruni. Akiona washiriki wamechachamaa, hata kama wanatetea kitu kibaya. Sasa basi jamani, vitu hivi hata Mungu anaangaliaga wakati kwamba wakati ni wenyewe au sio wenyewe, tunaweza tukafanya tu. Wapo wengi akina Haruni saizi. Watu wanataka kufanya mambo ya upuuzi fulani, na hasa katika mikutano yetu hii, wakati fulani hata katika mazishi, katika harusi. Haruni anasimama ambaye ni mzee wa kanisa anasema kwa kweli, yani kwa kufanya lakini vitu hivi si tatizo sana. Haruni naye akamwambia sio tatizo sana. Wakachonga ndama, wakasema tunajua hii ndiyo iliyotuleta. Kwa hiyo Haruni, wewe ndio ulikuwa rafiki yake na Musa na ni kaka yake, wewe ndio utazindua. Kwa Haruni akasimama kuzindua. Na anatangaza kabisa, ndugu zangu, huyu ndiye Mungu aliyewatoa Misri. Watu wanasema amina. Yule wa Musa tusikubaliane naye. Amina. Huyu ndiye mwenyewe wa Musa, mmewahi kumwona? Wakasema hatujawahi kumwona.
Huyu si anaonekana? Ndio mwenyewe huyu. Wapo watu wa aina hiyo. Sasa hilo ilileta shida kwa taifa la Israeli. Sasa nataka kusoma jinsi ambavyo Mungu alizungumza na Musa, fungu la 32. Biblia inasema, ukianzia fungu la 30, kwanza walikufa watu wengi sana baada ya Musa kurudi, hao waabudu hiyo sanamu. Lakini hebu nianzie mimi fungu la 30. Hata asubuhi yake Musa akawaambia watu, mmetenda dhambi kuu, na sasa nitakwenda juu kwa Bwana, labda nitafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yenu. Musa akarejea kwa Mungu akasema, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Sikiliza fungu la 32. Walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo, unifute na kusihi katika kitabu chako kilichoandikwa, kitabu chako ulichoandika. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Wewe hujatenda dhambi, nitakufutaje? Lakini wale wanaotenda dhambi ninawafuta. Kwa hata nabii alifahamu kwamba mbinguni kuna kitabu. Sasa Musa akawaombea, na kweli walikufa watu wengi, utasoma kwa wakati wako, walioshiriki kwenye dhambi, na Haruni akaomba msamaha kwamba Musa, naomba unisamehe, una Mungu anisamehe, unajua watu hao walivyo na mioyo migumu, nilikuta wanataka kunipiga, sasa nikataka kuokoa maisha, kwamba lazima nikubaliane nao. Na hata wewe usimewahi kuona wakati fulani kuta kanisa limechafuka, mzee wa kanisa unaamua kusalimisha, kusalimu amri. Kwa basi jamani, haya mambo hata mimi naona sio dhambi sana. Na unajua dhambi ili unajifariji kwa sababu amekasirika. Mzee wa kanisa au mchungaji, pastor, umewahi kunyoshwa? Yaani katakata kabisa kwa kupigwa. Mawa, jamani, hivi vitu ni vya kawaida, tusigombane, tunaweza tu tukafanya. Ndicho alichofanya. Kwa kuomba msamaha. Sasa Musa anasema, Mungu wasamehe watu hawa, ila kama huwasamehe, futa jina katika kitabu cha uzima. Mungu akamwambia Musa, ninayemfuta ni yule aliyenitenda dhambi, ndiye nafuta majina yao. Kwa majina yetu yameandikwa mbinguni, lakini tunapotenda dhambi yanafutwa. Futa kabisa. Na Mungu ndiye anatuambia hukumu ya upelelezi, ninafuta katika kitabu cha uzima. Hatari yetu sisi ikoje sisi leo? Ezekiel 18 fungu la 24. Ezekiel sura ya 18 na leo fungu la 24. Hatari yetu wewe na mimi ambao ni waabudu wa Mwenyezi Mungu, hata tumekuja kwa makambi haya. Ezekiel sura ya 18 fungu la 24. Biblia ina maneno haya, inasema hivi: Bali mwenye haki atakapoghairi na kuiacha haki yake na kutenda uovu na kufanya machukizo yote kama yale